Ambao waliipinga, wanao tu ambao mmekaa studio kwa wanasema ile oya, walikuwa wanapinga.
Ya, hata ofisini pia walikuwa wanasema sio kali, yani haijakaa kwa mtu mstaarabu, yani imekaa kama tumetoroka, huu ni mwingi sana.
Umevurugwa.
So yeah.
Ulikaza vipi sasa kwamba ibakie? Bwana mimi nataka hii bwana, mimi ndio ibakie. Na mara ya kwanza kabisa umeitumia kwenye ngoma gani?
Ilikuwa kwenye ile ngoma iko kwenye album inaitwa nini ile hivi, inaitwa ni pombe, inaitwa tushalewa, ile waiter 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 lete nyingine, tushalewa. Tushalewa. Ilikuwa ni muda fulani hivi ambao ni sijatoa ngoma, nimekaa muda mrefu ndani, lakini magoma yako ndani na nilikuwa nikifanya hiyo, ilikuwa kama motivation ya kipindi hicho ambacho sikufanya kazi. Kwa ninapotokea tena wanangu, ni kama nimetoroka familia.
Yani I wish to know, ulikuwa unahisi umechizika kiasi hicho mpaka useme umetoroka Mirembe? Kwa sababu we all know that Mirembe ni sehemu ambayo watu ambao kidogo wana matatizo ya afya ya akili ndio huwa wanapelekwa pale kupata nafuu.
Yeah, of course, kwa sababu ni mtu ambaye kwa hicho kipindi nishapitia kwenye situation ya kwamba silipi miezi ilikuwa kama sio 9, niseme mwaka. Ya, sikupata kipato chochote kupitia mziki wangu, lakini pia nilikaa ndani kwa muda mrefu, mara watu hawapo, kazi haziendi, kwa yani mambo yakawa ni mengi.
Ukajihisi umechizika.
Ya, nikajihisi kabisa siko sawa, yani siko na yale maisha ambayo ni ya binadamu ya kawaida.
Alright.
Yeah.
Ulitumia nini kuhakikisha sasa ukawa umeshatoroka Mirembe, unajihisi kupona and stuff? Nini ulifanya?
Mimi napenda sana kazi yangu na hata kuwa cool, kutulia, kuendelea na vitu ninavyoendelea navyo ni kwa sababu nimejipata, naweza kufanya vitu vyangu on time, so yeah, just life.
Bana sasa hongera by the way kwa sasa hivi nimeambiwa kila kitu unacho mwenyewe. Yaani sasa hivi kwa wanaitwa Konde Gang ni kama umeshamalizana nao, hawakudai, huwadai.
Yeah.
The thing ipo sehemu moja ni kwamba sasa hivi Chinga ni umetoka Konde Gang, mara ya kwanza ilionekana kwamba unatakiwa kulipa bilioni ili utoke, lakini baadaye imeonekana kwamba umeondoka free, hujalipa hata shilingi 10. Una feel aje kuona kwamba maofisa kwenye time ambao ulikuwepo muda wote huo waliwekeza pesa yao kwako, lakini sasa hivi unakuja kuondoka free ikiwa ilitakiwa ulipe bilioni?
Cha kwanza niseme namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu unajua hii situation anayeelewa zaidi ni sisi tulioipitia. Ya, mtu aloko pale ataona tu Chinga alishutiwa video, Achinga si alikuwa anafanya, alikuwa anapiga picha kali, wakati yeye amjui aliokuwa analipia hizo picha.
Si ndio? Na gari tuliona unalo.
Right? Ya, gari si alipewa, wakati hajui kwenye hiyo gari huko ndani kiliendelea nini zaidi.
Si ndio?
Kwa mimi niseme namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ilitoka kwamba nimesamehewa na ni kweli nimesamehewa.
Sure.
Sikulipa, sikutafuta hela tena sehemu nyingine, na hata hela ambazo walinichangia watu mpaka leo zipo, japokuwa zilikuwa nyingi, maana baada ya watu kuchanga changa siku mbili zile, siku ya tatu nadhani ndo mzee wetu, mzee Bombo.
Mzee Konde
Mzee Konde akaposti kwamba amenisaidia. Kwa watu wengi waliona kama ni kiki.
alikutumia laki ile.
Ya, alituma kwa sababu siko nayo mimi hiyo line ambayo inapokea, iliingia sehemu nyingine. Lakini kwa sababu aliposti ilionyesha jina langu, alituma. Ya, kwa watu wengi wakastop kwa sababu alihisi kama ni kiki, right?
Wakaacha kukuchangia.
Ya, wakapunguza kuchangia. Kwa wakawa wanachangia wanangu wanao buku leo imeingia. Shukrani. Umeona? Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu kwenye kukusanya kusanya ilikuwa kama sio 700,000, 800,000 something. Yeah.
Walieleza kwa nini wamekusamehe kulipia hizo bilioni? Ni hela ndefu najua Rich.
Sasa kabla hajafika huko nataka tumalize hii sasa. Kwa wewe kama Ibraah, wewe umechukuliaje hiyo kuonekana kwamba umeondoka free wakati kwenye muda ambao 90% wa Tanzania wote na wadau wa muziki wanaamini kwamba Konde Gang iliwekeza muda, iliwekeza pesa kupitia Ibraah na watu wakamfahamu. Yaani sasa kwenye situation ambayo inakuja kuonekana kwamba imebidi uondoke bure kwa sababu na watu kadhaa pia waliingilia kati na maneno yalikuwa mengi kwenye muda ambao ilitakiwa ulipe bilioni, lakini umeondoka free.
Yeah.
Wewe unajisikiaje? Unaona ilikuwa sahihi au unajihisi kwamba huenda labda ungelipa hata kanusu kake kidogo?
Amna, ilikuwa sahihi. Ya, kwa sababu kiu ya mtu ambaye alitaka kumtengeneza Ibraah tayari ilishaisha kwamba huyu msanii huenda asiwe na nyendo tena, asiwe na hatua nyingine kubwa. Kwa sababu mimi nimefika BASATA hata kutambulika kama msanii wa Kitanzania sitambuliki. Sasa
Hawakujui?
wananiambia huku una vibali, huku hamjalipia sijui. Afisa nikaulizia nikakuta hata sio hela nyingi basi yani. Basi tu yani kwa ni matatizo, ni shida. Ukisema nielezee zaidi wanasema namuongelea mwana vibaya. Mimi sina ubaya na mtu bro. Yeah. Kwa acha tuiache tuifunike.
Kwa unaona ilikuwa sahihi kutoka free.
Ilikuwa sahihi.
La vipi kuhusiana na wao Namna moja ama nyingine hawawezi kufeel kwamba ilikuwa sahihi kwa sababu walishafika kwenye hatua ya kutamka public kwamba Ibraah tumemsimamisha, hahusiki tena kufanya shughuli ya sanaa, sisi inabidi tuongee naye, sisi ndo management yake, kwenye mkataba inabidi itoke bilioni, mmefikishana hadi Basata. Inawezekana kwa nguvu ya Basata ndo ikatakiwa sasa Ibraah aondoke free, au kwa nguvu ya wadau ambao walipiga simu kadhaa, lakini kwa nguvu yao ingekuwa ni mngekaa wenyewe kwa wenyewe, ilikuwa inatakiwa uwalipe.
Hapana, nisingewalipa kwa sababu kuna vitu wao ndo hawakutimiza kwenye mkataba, sio mimi, kwenye makubaliano. Kwa sababu mimi kuingia kwenye lebo ni kuna karatasi nimesign kwamba huu mkataba tunakubaliana 1 2 3.
Sure.
Lakini ukiwa wewe ndio wa kwanza kugeuka makubaliano yetu, wewe ndio umekosea, sio mimi.
Ndio.
Ya, kwa mimi sikukosea chochote kwa sababu nilideliver kile kitu ambacho walihitaji. Ukuaji wa msanii kufanya vitu ambavyo wewe una wish kuviona na vifanya. Ndio vitu ambavyo nimevifanya bro, kwa sababu mimi hata sasa hivi ukipima muziki wangu unaofanya, ukipima New Generation sijui nitamuona nani. Ya, huko kwenyewe kwa wazee wananyanya.
Konde Gang ambaye anatakiwa kuweka hela, kwa maana kwamba maana ya management nzima ya Konde Gang ni Harmonize au ni nani? Kwa sababu kuna sehemu nimekusikia umesema kwamba mlikuwa mnakaa, kuna time wewe unahitaji machupa makali, lakini inaonekana kama pesa haitoki, afu bado unashangaa Konde kaonga range. Ah bwana, kamnunulia vipi mtu range?
Yeah, of course, kwa sababu
Harmonize yale ni maisha yake binafsi pembeni, sio hela ya kuweka kwa Ibraah.
I understand bro. Yaani mimi nakuelewa vizuri kabisa yani. Unaponiambia yale ni maisha yake binafsi, basi nione kwenye kazi yetu ambayo tunafanya kuna misingi ya kazi ya kwamba hii ni biashara inaenda kibiashara.
Sure.
Right? Lakini sio mimi tu, hata ukipitia interview zake Harmonize yeye mwenyewe anakuambia kwamba mimi na Ibraah tunaishi kama mtu na bro, right? Kwa nilikuwa naishi na Harmonize the brother, na muheshimu kwa sababu hata wewe ukipima tu maisha tulioishi hapo nyuma huwezi kuamini kama mimi naweza kufanya kitu kibaya kwa Harmonize, kwa sababu kila kibaya ambacho huenda alitokea ameteleza yeye au ameteleza anayeshindana naye au ameteleza mtu mwingine, mimi nitasimama upande wa Harmonize kivyovyote, yani vyovyote ni sawa.
Sure.
Ni kwa sababu nilikuwa naamini, yani naamini kwamba wewe ni bro, leo na kesho tunatoka hapa kuelekea hatua nyingine, lakini ile hatua mimi sijaiona kwa sababu iko ina chenga chenga nyingi, vitu ni vingi.
Una feel aje kuona kwamba maofisa kwenye time ambao ulikuwepo muda wote huo waliwekeza pesa yao kwako, lakini sasa hivi unakuja kuondoka free ikiwa ilitakiwa ulipe bilioni?
Cha kwanza niseme namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu unajua hii situation anayeelewa zaidi ni sisi tulioipitia. Ya, mtu aloko pale ataona tu Achinga alishutiwa video, Achinga si alikuwa anafanya, alikuwa anapiga picha kali, wakati yeye amjui alikuwa analipia hizo picha.
Si ndio? Na gari tuliona unalo.
Right? Ya, gari si alipewa, wakati hajui kwenye hiyo gari huko ndani kiliendelea nini zaidi.
Si ndio?
Kwa mimi niseme namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ilitoka kwamba nimesamehewa, na ni kweli nimesamehewa.
Sure.
Sikulipa, sikutafuta hela tena sehemu nyingine, na hata hela ambazo walinichangia watu mpaka leo zipo, japokuwa zilikuwa nyingi, maana baada ya watu kuchanga changa siku mbili zile, siku ya tatu nadhani ndo mzee wetu, mzee Bombo.
Mzee Konde
Mzee Konde akaposti akaposti kwamba amenisaidia. Kwa watu wengi waliona kama ni kiki.
alikutumia laki ile.
Ya, alituma kwa sababu siko nayo mimi hiyo line ambayo napokea, iliingia sehemu nyingine. Lakini kwa sababu aliposti ilionyesha jina langu, alituma. Ya, kwa watu wengi wakastop kwa sababu alihisi kama ni kiki, right?
Wakaacha kukuchangia.
Ya, wakapunguza kuchangia. Kwa wakawa wanachangia wanangu wanao buku leo imeingia. Shukrani. Umeona? Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu kwenye kukusanya kusanya ilikuwa kama sio 700,000, 800,000 something. Yeah.
Walieleza kwa nini wamekusamehe kulipia hizo bilioni? Ni hela ndefu najua Rich.
Sasa kabla hajafika huko nataka tumalize hii sasa. Kwa wewe kama Ibraah, wewe umechukuliaje hiyo kuonekana kwamba umeondoka free wakati kwenye muda ambao 90% wa Tanzania wote na wadau wa muziki wanaamini kwamba Konde Gang iliwekeza muda, iliwekeza pesa kupitia Ibraah na watu wakamfahamu. Yaani sasa kwenye situation ambayo inakuja kuonekana kwamba imebidi uondoke bure kwa sababu na watu kadhaa pia waliingilia kati na maneno yalikuwa mengi kwenye muda ambao ilitakiwa ulipe bilioni, lakini umeondoka free.
Yeah.
Wewe unajisikiaje? Unaona ni ilikuwa sahihi au unajihisi kwamba huenda labda ungelipa hata kanusu kake kidogo?
Amna, ilikuwa sahihi. Ya, kwa sababu kiu ya mtu ambaye alitaka kumtengeneza Ibraah tayari ilishaisha kwamba huyu msanii huenda asiwe na nyendo tena, asiwe na hatua nyingine kubwa. Kwa sababu mimi nimefika Basata hata kutambulika kama msanii wa Kitanzania sitambuliki. Sasa
Hawakujui?
wananiambia huku una vibali, huku hamjalipia sijui. Afisa nikaulizia nikakuta hata sio hela nyingi basi yani. Basi tu yani kwa ni matatizo.
Ni shida. Ukisema nielezee zaidi wanasema namuongelea mwana vibaya, mimi sina ubaya na mtu bro. Yeah. Kwa acha tuiache tuifunike.
Kwa unaona ilikuwa sahihi kutoka free.
Ilikuwa sahihi.
La vipi kuhusiana na wao kwa namna moja ama nyingine hawawezi kufeel kwamba ilikuwa sahihi kwa sababu walishafika kwenye hatua ya kutamka public kwamba Ibraah tunamsimamisha, hahusiki tena kufanya shughuli ya sanaa, sisi inabidi tuongee naye, sisi ndo management yake, kwenye mkataba inabidi itoke bilioni, mmefikishana hadi Basata. Inawezekana kwa nguvu ya Basata ndo ikatakiwa sasa Ibraah aondoke free, au kwa nguvu ya wadau ambao walipiga simu kadhaa. Lakini kwa nguvu yao ingekuwa ni mngekaa wenyewe kwa wenyewe, ilikuwa inatakiwa uwalipe.
Hapana, nisingewalipa. Kwa sababu kuna vitu wao ndo hawakutimiza kwenye mkataba, sio mimi, kwenye makubaliano. Kwa sababu mimi kuingia kwenye lebo ni kuna karatasi nimesign kwamba huu mkataba tunakubaliana 1 2 3.
Sure.
Lakini ukiwa wewe ndio wa kwanza kugeuka makubaliano yetu, wewe ndio umekosea, sio mimi.
Ndio.
Ya, kwa mimi sikukosea chochote. Kwa sababu nilideliver kile kitu ambacho walihitaji. Ukuaji wa msanii kufanya vitu ambavyo wewe una wish kuviona na vifanya. Ndio vitu ambavyo nimevifanya bro. Kwa sababu mimi hata sasa hivi ukipima muziki wangu unaofanya, ukipima New Generation sijui nitamuona nani. Ya, huko kwenyewe kwa wazee na nyanya.
Konde Gang ambaye anatakiwa kuweka hela, kwa maana kwamba maana ya management nzima ya Konde Gang ni Harmonize au ni nani? Kwa sababu kuna sehemu nimekusikia umesema kwamba mlikuwa mnakaa, kuna time wewe unahitaji machupa makali, lakini inaonekana kama pesa haitoki, afu bado unashangaa Konde kaonga range. Ah bwana, kamnunulia vipi mtu range?
Yeah, of course, kwa sababu
Harmonize yale ni maisha yake binafsi pembeni, sio hela ya kuweka kwa Ibraah.
I understand bro. Yaani mimi nakuelewa vizuri kabisa yani. Unaponiambia yale ni maisha yake binafsi, basi nione kwenye kazi yetu ambayo tunafanya kuna misingi ya kazi ya kwamba hii ni biashara inaenda kibiashara.
Sure.
Right? Lakini sio mimi tu, hata ukipitia interview zake Harmonize yeye mwenyewe anakuambia kwamba mimi na Ibraah tunaishi kama mtu na bro, right? Kwa nilikuwa naishi na Harmonize as the brother na mheshimu, kwa sababu hata wewe ukipima tu maisha tulioishi hapo nyuma huwezi kuamini kama mimi naweza kufanya kitu kibaya kwa Harmonize, kwa sababu kila kibaya ambacho huenda alitokea ameteleza yeye au ameteleza anayeshindana naye au ameteleza mtu mwingine, mimi nitasimama upande wa Harmonize kivyovyote, yani vyovyote ni sawa.
Sure.
Ni kwa sababu nilikuwa naamini, yani naamini kwamba wewe ni bro, leo na kesho tunatoka hapa kuelekea hatua nyingine, lakini ile hatua mimi sijaiona kwa sababu iko ina chenga chenga nyingi, vitu ni vingi.
Kuna nini?
Unaelewa?
Kwa sababu haikuwa labda kumuona mwana akiwa anahonga magari, sababu ilikuwa ni hiyo pesa ambayo unaiona kama kuna namna kama ilibidi aweke kwenye muziki.
Sasa msubiri nikuulize swali moja Liki, eh? Nani Lichi nakuita Liki tena.
Kazi unayo.
Mimi sina kazi bro, kitu rahisi sana. Yaani kitu rahisi sana kwa sababu naelezea tu maisha yangu ambayo yamenyooka, yani hamna kitu ambacho kimejificha.
Tuendelee. Si ndio? Sure. For sure, for sure.
Mimi sijafanya kazi, sijalipwa mshahara miezi 8. Kosa alilofanya sio mimi. Kumbuka mimi sikuingia mkataba na distribution, eh. Mimi nimeingia mkataba na Konde Music.
Nakona gani?
Kwa hiyo Konde Music wewe ukishindwa kunilipa mimi natakiwa uje uniambie hivi, nashindwa kukulipa kwa muda huu kwa sababu napitia changamoto 1 2 3, nivumilie. Wewe ndio uniambie mimi kwa sababu sisi tunafanya biashara.
Sure.
Lakini wewe mimi kuna vitu vyangu haufanyi, alafu baadaye nikija kwako kukuletea tu hata shida yangu ndogo inaonekana kama nimeleta shida ya mabilioni, wakati hela zangu mimi unazo wewe. Kila kitu changu unacho wewe, unataka mimi niishije sasa? Yaani mimi naishije? Nataka niwe hicho.
Wewe kwa muda wote ambao ulikuwa Konde Gang, una uhakika wa kwamba labda kwa namna moja ama nyingine kazi yako uliokuwa unaifanya iliwaingizia pesa Konde Gang ambayo ilikuwa ina uwezo hiyo pesa tena kuwekeza kwako wewe, na wao hawakufanya hivyo?
Yeah, of course. Yeah, of course. Kwa sababu huo mwaka wa mwisho ambao mimi nimepishana na Konde Music, tuli baada ya kuhama kwenye distribution ambayo tulikaa mwaka mzima hatujafanya kazi, tukahamia kwenye distribution nyingine, na hiyo distribution nyingine tulipigana sisi wenyewe, mimi na manager Jose. Wao wakawa wanasema hapana, baki huku, hamna. Sasa tuwezi kukaa sehemu na miezi 8 hatujalipwa, eti tunaendelea tu kukaa tunasubiri tuolewe sasa.
Da.
Umeona? Kwa hiyo tukawa tumepigana pigana, tumepata distribution nyingine ikaweka tu offer nzuri, lakini pia hata mkataba uliotoka kule na huku tukaona kabisa huu mkataba unatufaa kwa biashara, tukachukua huu mkataba tukasign, wakatulipa. Walivyotulipa kwenye hiyo hela ambayo wametulipa, kumbuka huu mkataba mnaochukua ni kama mnaweka riba kwenye distribution, right? Kwamba hiyo hela itarudi baada ya muda fulani, baada ya kazi kuendelea. Kwa sababu msanii wetu tunaamini ana nguvu. Kwa tunaomba nguvu ya kiasi fulani ili tukiwa tunafanya kazi hiyo nguvu itarudi tu nyie.
Si ndio? Ambayo hiyo pesa inaingia Konde Gang, sio kwako.
Yaani hiyo pesa sasa inaenda kukatwa, inakata, wanachukua na RPM mpaka warudishe wao hela yao, alafu sisi tuendelee na vitu vingine. Kwa hiyo hela inayotakiwa kuinvest kwenye ile kazi au ule mkataba mlio saini ni mliochukua, right?
Ndio.
Baada ya kuchukua ile hela Konde Gang hawakuinvest mwaka mzima, wameweka milioni 6.
Du.
Umeelewa? Ambayo hiyo milioni 6 walishuti visualizer ya dharau, wakatoa milioni 3, Ambayo niliongeza mwenyewe tena milioni 3 na laki, na kama sio milioni 3 na laki, kama milioni 4. Nikaenda kushoot ile video ile ya Tubariki na kina Billnass. Right? Hawakuwekeza tena. Alafu sasa toka wewe leo hapo nenda kaangalia maisha ya ule mwaka. Msanii mwenzangu au kakaangu yeye alishoot video ngapi na nyimbo zake zilikuwa zina ukubwa kiasi gani. Alafu utakuwa unanielewa.
Lakini ile kwa maana kwamba pesa ambayo hiyo distribution nyingine ilitoa iliingia Konde Gang, na Konde Gang wao ndio ikawa inataka hiyo pesa pia iwekeze kwenye mziki wako.
Iwekeze kwenye mziki.
Wao hawakuwekeza.
Hawakuwekeza.
Na wewe chako ulichukua.
Mimi cha kwangu walinigea japokuwa kikutimia, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu.
Kilikuwa kidogo.
Bado unawadai.
Siwadai.
Ngoja, ilitoka shilingi ngapi kwa distribution? Yaani kwa maana ya kwamba sasa tunaenda kwenye mkataba mpya, jamaa wameweka fungu. Ilitoka kama shilingi ngapi?
Haikuwa hata hela nyingi, ilikuwa kama milioni 80 na
Milioni 80 parefu mdogo wangu.
ni kawaida kwenye mziki.
Sawa, wewe uliokota shilingi ngapi hapo katika hiyo huo mgawanyo?
Sasa mimi sitaki nihadisie sana hiyo hela, lakini meneja wangu hakupata kabisa.
Eh bana.
Ndio chanzo cha meneja wangu, ndio chanzo cha meneja wangu kuondoka pia Konde Gang, kwa sababu yeye alitangulia kuondoka kabla yangu mimi.
Wa mipango.
Baada ya kudhulumiwa.
Yeah.
Eh bana.
Yeah.
I wish to know hiyo lifestyle ambayo ulikuwa unaishi hapo Konde Music Worldwide, record label yako ya mwanzo, na ulivyokuwa unaishi na brother yako Harmonize.
Yeah.
Ulikuwa unaishi naye poa mpaka ilifikia hatua ugomvi wake unaingilia, unasimama upande wake kwa sababu ya mapenzi na brother yako.
Yeah.
Lakini baadaye it seemed like akaja kuishi na wewe sivyo ndivyo, yani vile ambavyo ulikuwa unatarajia hukupata kwa maana ya kipato and stuff.
Yeah.
Ndio sababu imepelekea ukasema kwamba Diamond ni bora kuliko Harmonize, mpaka watu wanahisi umekosa utu kwa brother yako.
Hapana. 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 Tukienda kwenye mziki tunaenda in general, sasa tunaenda kujaji mziki.
Ndio.
Ujue kuna mziki alafu kuna huyu anayefanya mziki.
Sure.
Tunajaji kwenye mziki. Mimi juzi nilimetoka nimeenda kufanya show ya Mheshimiwa Rais Lindi. Wakati niko njiani nikawa nasikiliza nyimbo za Mzee Diamond. Watu tumetoka Dar es Salaam mpaka tunafika Lindi. Tumepita na Ngurukuru, tumekula masamaki mpaka tunafika Lindi tunasikiliza nyimbo za Mzee. Kiukweli yani ni ukweli kabisa. Ujue tukizungumzia star ya Tanzania, lazima tumzungumzie Diamond.
Mara kwanza hapa katikati ulikuwa usikilizaji ngoma zake.
Mimi muziki wenyewe kusikiliza mimi ni mvivu sana, nisiwe muongo. Yaani mimi ni mvivu sana kusikiliza vitu wanavyofanyaga watu wengine.
Kwa hiyo ulipotoka Konde Gang ukaona sasa ndo muda sahihi wa kusikiza mikwaju ya Simba.
Hapana, ni kwa sababu tulikuwa tupo kwenye gari alafu aloweka playlist sikuwa ni mimi. Lakini nikasikia nyimbo yake moja nikasema, sema mzee aliandika hapo. Mzee aliandika hapo, hebu tukaweka playlist zake, tukaendelea kusikiliza. Unajua unapoendelea kusikiliza ndio jinsi unavyozidi kuelewa muziki zaidi. Ya, na mimi sasa hivi ni mtu ambaye najua huu ni muziki mbaya, huu ni mzuri.
Kwa chanzo cha
Hichi hapa ni biashara, hichi sio biashara. Kwa hiyo niliposikia nimesikia mlolongo wa ile biashara.
Unaona muelewa
Right?
kwa chanzo cha wewe kukubali kwamba Diamond ni mkali ni ile playlist ya kwenye gari kutoka hapa kwenda yani
mikwaju yake
Yeah. Kwa sababu mwanzo kwenye muziki wa Diamond mimi nilikuwa nakubali nyimbo yake hii
kutoka hapa kwenda Lindi.
moja.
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 Ipi?
Ile hata juzi nilivyoenda pale Wasafi niliimba ile nini ile ile ngoma ni
Ukimwona
Ukimwona
kali.
Mungu aliumba dunia.
Kaisikilize alafu utanielewa kwa nini nilikuwa naipenda ile.
sasa hivi unaipenda ipi na ipi?
Sasa hivi nimesikiliza baadhi ya nyimbo nyingi zaidi. Lakini ile ndo favorite yangu mimi kwenye nyimbo za
Bana,
Mpaka sasa hivi.
Diamond ya.
kabla hatujaenda kulianza saa la tatu, nataka uniambie kitu gani wewe kwa upande wako kilikufanya ukaona labda ni kitu cha ajabu hadi kujihisi labda umekosewa wakati ambao ulikuwa unamtafuta Konde Boy kutaka upate pesa ya kwenda kulipia kodi, akakwambia ufuate chumbani. Wewe ulichoogopa pale kitu gani wakati mtu mlikuwa mnaishi kama brother hadi ukaona kama amekukosea? Kwa sababu inawezekana ki brother ile kwa dondoka zako chumbani kuchukua mkwanja afu ukachimba zako.
Mimi nadhani hayo mambo ya chumbani niseme mimi nisiji kusema namshukuru Mungu na tuachane na hilo la swala la chumbani kwa sababu tulishafika kwenye baraza la sanaa tukalizungumza. Yeah.
Lakini haukuzungumza public ambako uliposti kwa kuandika hayo yote. Sisi tusingeyajua.
Yeah, of course. Sasa kama wazazi wetu BASATA na wao ndo serikali ndo wanasimamia hili swala, wamesema hili usizungumzie tena. Nikizungumzia tena zitaonekana wavunjia wao heshima tena, sio
Kwa BASATA mlilizungumzia, that's why wakasema msilizungumzie tena.
yeah, yani tuachane nalo lipite.
Kwa kulifunga sasa lilifikia wapi kwenye kufunga kwenu?
Tukakubaliana, tulivyokubaliana mpaka leo ninaona niko free, maisha yanaendelea.
Kwamba ilikuwa ni right thing wewe kugoma kwenda kuchukua pesa kwa blaza zako ndani
Nicho nataka nizungumze nini?
Lakini kweli kwani uliogopa nini cha ajabu? Ni kitu gani?
Amna vitu vya kunizalilisha mimi hapa. Hakikuwa kimoja. Hata nikuhadisie kingine ili kiwe wenda kimefikia hicho hapo. Kuna kipindi nilikaa kuna kipindi Hicho kipindi ambacho sikulipwa sasa, ambacho nimekaa miezi 8 sijalipwa. Nilimfuataga Harmonize nikamwambia bro, pale ninapokaa rent yangu nakaribia kukata.
Sure.
Alafu pia hata mausafiri yangu manini hayako sawa, ma service sijafanya ma service. Unajua hivyo ndio vitu ambavyo vinamwezesha mtu yote kwenda popote kwa haraka na kufanya vitu vyake kwa wakati zaidi.
Kweli.
Akasafiri, akarudi, akasafiri, akarudi. Natuma message, natuma message bro, tuma message bro. Bro, tuma message. Bro, wewe ndo kila kitu kwa sababu wewe ndo umeloki njia hapa. Yaani hapa hamna riziki, riziki unayo wewe. Kama umekorofishana huko watu ni wewe.
Ndio.
Basi na sisi tusaidie haya. Wewe unasema una hali ngumu. Mimi nakuja kwako wewe vitu vyangu haujatimiza. Nakuta leo ndo unamnunulia gari mama mkwe. Mimi nifanyeje sasa?
Hivi nani?
Mimi nitafanyaje?
Tumalize hapo tena.
Kwenye chumbani.
Mimi nitafanyaje? Mimi lazima nijisikie vibaya nikiwa kama binadamu, kama mimi naishi na wewe kama bro, wewe unanitake tofauti. Sawa, tukaachana na hapo tukasema haya naenda kuchukua hiyo hela nipe mimi. Akachukua dola ngapi? Dola 700. Akapanda pale kwenye balkoni yake pale akanirushia hivi, akanisnap hivi, akaweka Insta story. Watu kanirushia hivi hela dola 700.
Akurushia hela.
Kanisnap kaniweka Insta story. Sijajua huenda lengo lake ilikuwa ni kutengeneza fame ya huyo mtu.
Ndio.
Sijajua kwa sababu
Fame ya huyo mtu au yako, wewe ndio ulirushiwa.
ya ndio huyo mtu ambaye yeye alikuwa anamuimagine kwamba Chinga nataka nimtengenezee kitu hichi, lakini kile kitu kwangu mimi kama naijua situation kwamba nimehangaika mwezi mzima naomba hii hela na wewe una hela zangu na umechukua hela unanirushia mimi hivi juu, mimi kwangu mimi naiona ni dharau. Right? Kwangu mimi ni dharau. Huenda kwa wewe ina faida yake, lakini kwangu mimi ni dharau kwa sababu mimi naishi na wewe kama bro, mimi sio msukule.
Hivi ulikuwa na
Hujamaanisha yeye tunayemjua sisi.
Oya, time yangu kidogo imekata.
Sijamaanisha.
Nataka tumalize hapa Ibra. After all this na after mazungumzo yote ambayo umekuwa ukiongea kuhusu Harmonize, kuna watu wanadhani kwamba haufanyi poa au haumzungumzii vizuri.
Yeah.
Kuna watu wanadhani kwamba umechagua kuchagua upande wa mabaya yake na upande wa mazuri yake ambao mmekuwa naye since way back from the scratch, kama umeyatema hivi, unaamua kumportray mwana vibaya.
Bro.
Kuna namna fulani ambayo kwa mimi niko naiwaza, nadhani inawezekana wewe pia na Harmonize kwa sasa hivi mkaa hamzungumzi big time. Yaani mimi nategemea wakati wote kuona pale
Sio leo hatuzungumzi. Mimi Harmonize kani block miaka 2 nyuma.
Sasa miaka miwili nyuma tena.
Yaani miaka 2 nyuma nomo mimi siwezi kumpata Harmonize. Message zangu mimi kujibu message anaweza akakaa mwezi, miezi 2 akajibu. Mpaka naambia Chopa, sasa ni nini hii? Yaani watu naishi hivi na vitu vyetu bado anavyo na message zetu afungui. Mwisho wa siku namuuliza Chopa, mimi na demu wake tena.
Asa bosi wako anakublock vipi?
Sasa
Yaani mpo lebo moja anakublock vipi?
yeah.
Ulimkosea?
Hadi leo voice note niko nazo nishamtumia Chopa nikamwambia muulize mzee kama kuna engo nimemkwaza aseme, kwa sababu hivi vitu vinavyoendelea mimi nazidi kunitia na mimi naweza mimi ni binadamu bro. Kuna jinsi ya upokeo wa vitu, right?
Diamond alivyokucheki ni muda ambao aliposti picha yake na akaweka ngoma yako.
Akaweka copy and paste.
Harmonize akamshushia maneno mengi sana kwenye Insta story pale kwa kuonekana kwamba ameingilia mambo ambayo alikuwa hayamhusu, anataka trend. Wakati ya Simba amekucheki, mlianza kuzungumza muda gani na hadi wewe kumuomba kwamba akusaidie upate wanasheria wa kwenda kukusaidia ili mvunje mkataba vizuri?
Ilikuwa ni kipindi kile ambacho kwa sababu mimi nilivyoposti kwamba naomba Watanzania wanisaidie. Ilikuwa ni kipindi ambacho siwezi kulala, umeelewa? Kwa sababu sasa mimi nikikaa nikiwaza niko na tattoo ya 1 billion hapa.
Du.
Hiyo ni stress ambayo siwezi kuisahau maisha yangu yote. So ni kipindi ambacho sikuwa siwezi kulala. Nadhani yani ni mtu ambaye niko yani sieleweki. Yani hata ukutana na mimi iwe mchana iwe jioni iwe usiku unakuta macho yangu kwanza ni mekundu.
Umetoroka Mirembe kabisa.
Umeelewa? Yaani ukiziangalia vizuri ile interview za Basata zile, ukiniangalia tu hivi kwenye macho hivi unajua huyu kuna kitu anapitia, right? Kwa ni muda ambao mimi nilikuwa kwenye situation ngumu sana na mimi niwashukuru wote ambao walisimama na mimi. Ya kuna akina Msigwa, lakini pia Baraza la Sanaa. Mimi niwashukuru kwa sababu
Wewe kwa nini ulimfuata Diamond wakati ulikuwa unajua kabisa Diamond na upande wa Konde Gang hampo sawa, na wewe pia ulikuwa kuna time kama hampo sawa kwa sababu ulikuwa unamwongelea vibaya.
Yes.
Kwa nini ulimfuata Diamond kumwambia akusaidie hicho kitu? Yaani kwa nini yeye?
I believe kwamba Diamond kwenye mziki wake mpaka leo alipofikia pale amekutana na situation nyingi sana kuliko ambazo hata sijui msanii gani kapitia, kwa sababu yeye mimi namuona yuko hapa top. Kwa ukishakuwa top vita inakuwa ni nyingi. Yaani watu wanakuwa na vita kubwa na wewe kwa sababu wewe ni mkubwa. Kwa lazima utakuwa unapitia vitu vingi ambavyo lazima hivyo vitu lazima uwe navyo.
Yaani usipokuwa na hivyo vitu bado hujawa msanii wewe.
Ingekuwa ni issue yako ambayo haimuhusu, haikuhusu wewe na Harmonize, ungemtafuta still Diamond.
Hata leo nikiwa na tatizo ambalo nahisi Diamond anaweza kufiksi, anaweza kunisaidia, nikiwa kama kijana wa Kitanzania, lazima niruke hewani mzee.
Ndo chanzo cha ile asante Diamond kwenye posti yako?
Hapana.
Chanzo cha ile asante ni nini?
Na mtavijua vingine mbele ya safari. Muda si umeisha.
Sasa hivi ndio vizuri bado. Maliza na hilo, maliza na hilo.
Che.